Swali.
Asante sana. Nashukuru Mungu ametubariki, tumeshaonana muda huu.
Ndio.
Mungu atubariki, tumeshaonana muda huu. Kwa hiyo Mungu atubariki, ameshaleta baraka yake hapa nyumbani.
Ndio.
Yeye Mungu atuongoze na baraka zake.
Ndio.
Yeye anajiongoza, amejibariki, amebariki kwamba apate baraka kubwa zaidi, na sisi tunambariki sana.
Ndio, asante. Sasa brother, ili watazamaji wetu inabidi wakufahamu majina yako.
Ndio.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Manuel Goodluck Wiso.
Ndio. Ndio. Sasa katika mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusu kujenga na kufanya biashara.
Sasa kwenye
Ndio.
biashara kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mbuzi wa kisasa, wa Kiisraeli.
Mm.
Sasa yeye changamoto hapo sasa
Ndio. Sasa wewe utaanza kipi?
atajichekecha mwenyewe.
Yaani leo unapata hela ya mtaji, hela yoyote, I mean sio lazima uwe mtaji, hela yoyote. Umepewa hela, utaanza kufanya biashara au ile hela utaipeleka kwenye ujenzi? Na kwa sababu gani?
Kuna ujenzi, kuna biashara, unabidi kuna ile biashara na faida gani?
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kuna biashara hiyo uangalie una faida ya.
Mm. Eh.
Sawa, sio kama umenunua shilingi ndizi 3,000, ujue mbona hujajua umepata 8,500.
Mm. Eh.
Alafu kule bado una percent unadaiwa tena kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa tujiongeze.
Eh.
Si ndio?
Mm.
Kwa hiyo hapo unatakiwa kwamba hapa kuna chekecha moto.
Ndio.
So kwamba nikikuchukulia mimi mwenyewe ni mtu mzima.
Eh.
Unanunua sabuni, unanunua hichi, unanunua hichi, unanunua hichi.
Mm.
Lazima ufanyaje? Changamoto.
Utumie akili.
Ehe.
Lakini wewe umeopti kwenye biashara, sio? Umechagua biashara.
Biashara ndio maana nikakuchukulia hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna nyanya, kuna kitunguu, kuna mafuta, kuna hoho, kuna kitunguu saumu, kuna kitunguu nani, nyanya hoho.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa kwamba tufanyaje?
Mm.
Ehe.
Uvichanganye.
Uvichanganye, biashara itakuwa ni shilingi ngapi?
Eh. Sawa sawa. Mm.
Ukijua kama 100,000 au ukichukua 100,000 na robo, robo unachukua hapa laki na nusu.
Eh. Mm. Sawa sawa.
Nusu, je, ukipiga mahesabu, je, utapataje mahesabu ya faida utaipataje hapa pembeni sasa?
Mm. Ndio.
Si ndio hapa?
Ndio.
Umenielewa?
Eh.
Kuchukua ni sawa kwamba nikuchukulia kwamba nikupeleka kwa mbali.
Mm.
Umechukua ng'ombe wa milioni 1.
Mm. Mm.
Milioni 1 mtapunguzana ni shilingi ngapi?
Mm. Eh. Wa milioni 1. Manake lazima ubageni, sio? Kwa sababu mimi sina uzoefu sana huko, sitaliongelea zaidi kuhusu kunani. Labda ndugu zetu watazamaji pia watatuambia labda kwenye kubageni na bei uwaga wanafanyeje. Watatuambia kwenye comment.
Eti ng'ombe ukichukua ng'ombe kwa milioni 1 unaweza kupunguza kwa shilingi ngapi?
Labda unaweza ukauliza ndugu zetu wengine hapa kama wana uzoefu wa ng'ombe.
Wewe ngoja mimi niko na wewe. Niko na wewe bado sijamalizana.
Ndio tunaendelea.
Ni sawa unauza ndizi.
Mm.
Wewe hujanipata wewe.
Mm.
Stop, tulia kwanza.
Nitulie hapa.
Tulia.
Mm.
Umeuza ndizi shilingi 20,000 au 30,000.
Ndio. Eh. Eh.
Akakupunguzia shilingi ngapi?
Eh.
Akwambia 25.
Yaani mimi ndo muuzaji, sio?
Wewe ndo muuzaji.
Ehe. Nikaziuza ndizi zangu za 30,000. Ehe. Baada ya hapo
Sasa ukipunguza
nikipunguza. Sasa hapo nampunguzia mteja, sio?
ni mteja wako, sasa si mteja wako huyo.
Ehe, sawa sawa. Nimepunguza, nimemuuzia 25,000 ndio. Mm.
Kwa hiyo ukipokea 25, akikupa shilingi 30,000 zote jumla atakupa 200,000 na kadhaa.
Aha.
Yaani
Sasa hapa
Sasa mimi hapo mimi nimekupeleka mbali, wewe hujanielewa.
Ili nimekuelewa. Ila tufanye hivi. Ili kufupisha mada isiwe ndefu. Labda tungeiweka tu kiufupi kwamba wewe hiyo hela utafanyia tuseme biashara, sio? Kwa sababu sio tuchague biashara kwa sababu biashara pia ziko nyingi. Kwa hiyo kikubwa utafanyia biashara, sio?
Biashara kama
Yaani sio lazima uchague.
lazima kitunguu, ndizi hii ya kwetu huku
Ehe. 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 Kwa upande wa huku Moshi.
Moshi, Marangu, Kilema, Himo, kule mjini Moshi mjini
Ndio.
tunafanyaga biashara hizi, njia zote tunazifanyaga. Sawa.
Sogeza mic kidogo kusikia.
Sasa tukipiga hapo, tunapiga hapo ndizi tunamaliza,